Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
E bana, yamezuka yaliyozuka katika Special4u TV. Siku zote nakwambia ni habari njema kukusogezea wewe, kawaida yangu, au sio? Kumbe wote ni wezi tu, anayelalamika kaibiwa, kumbe naye kaiba. Ndio ile msemo wa Professor J alisema kwamba aliyeuziwa cheni katoa pesa ya bandia na aliyepokea pesa katoa cheni ya bandia. So kwa watu wote tunasema ni ngoma draw. Sasa sikiliza hii hapa. Sasa katika kutafuta ukweli nimeipata kupitia katika baadhi ya mapresenter wa 254 wakiwa wanaizungumzia hiyo kitu. Kiukweli na mimi nimeipitia, nimeangalia, ni ukweli kabisa. Na anaposema ameibiwa ni hapo mwanzo kabisa, hapo hapo mwanzo inavyoanza, kwamba hata yeye MagixEnga aliiba biti hiyo kwa msanii kutoka Nigeria anayejulikana kwa jina la Olamide, ile ngoma yake ambayo inavuma sana iliyojulikana kwa jina la Motbang. Motbang na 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 na. Lakini upande wa Olamide hawaku complain, ila yeye aka complain. Hebu wasikilize kwanza hapo wakizungumzia hiyo issue, alafu usisahau kusubscribe hapo chini. Asante.
Sasa zote kwa pamoja, eh?
Kata kata kata.
Naisikia kwa mbali, kwa mbali, lakini Wamecheza nayo.
Kwa mbali ipo, ipo kwa mbali, ipo kwa mbali. Wamecheza nayo kidogo eh. Uno wamecheza nayo kidogo.
Lakini wanasema hii ngoma hata MagixEnga mwenyewe naye aliiba Motbang.
Pia naye MagixEnga alisample, Alisample kwa Motbang ya Olamide.
Hebu kata.
Hebu jaribu
Kata.
Hebu cheza Motbang.
What?
So hata yeye pia aliiba kwa Motbang alafu akabadilisha kidogo.
Only that Olamide haku report.
Haku report.
Yeye akaripoti akafuatilia.
Yeye akaripoti.
Kuna njia nyingi za kupata kiki mkweo. Sasa unajua saizi MagixEnga inajulikana kama yule producer ambaye alifanya ngoma kubwa yake Harmonize kutolewa ndani ya
Kweli, kweli. I'm telling you, kutolewa ndani ya YouTube. Kiki nyingine haileti raha sana. Haileti raha sana katika ulimwengu wa entertainment.
Kuna Watanzania
It's not exactly hiyo dundaing, lakini kuna kuiba fulani, alafu Uno wamebadilisha, iko sampling kidogo, alafu wakabadilisha kidogo pale kwa Uno wakaleta flavor fulani pale.
Kuna sampling.
So I don't know, sijui utasema nini msikilizaji, lakini ndio hali ilivyo. Uno haipo tena katika YouTube. MagixEnga ameripot na YouTube ameitoa. Haiko tena, I'm telling you.